Lengo ni kufikisha kile ambacho anajinuia yeye moyoni mwake. Nafikiri naendelea kufunga na Mungu anajalia afya njema, goli la saba, still tunaendelea kupambana.
Kipi umenuia sasa kwenye malengo yako kimya kimya?
Malengo yangu siwezi nikakutajia hapa, lakini nina malengo ya kufikisha goli kadhaa.
Yanaje mwalimu yako?
Yeah.
Unazungumziaje performance ya Simba kiujumla, lakini pia namna ambavyo umeweza wewe kuwahadaa na kufunga, na kipi mwalimu alikwambia wakati unarejea kwenye kipindi cha pili?
Simba bado nitawazungumzia kama best team. Siwezi nika underrate kwa sababu tumewafunga, hapana. Still ni best team, na ukiangalia last game waliocheza ya CAF Champions League, ukiangalia walicheza, walikuwa na best performance. So mi siwezi nikawazungumzia kama underrate. Inatokea kwenye mpira, unafanya mistake unaadhibiwa basi, and that's all. Yeah.
Na mbio za ufungaji bora unazionaje sasa?
Mbio za ufungaji bora ni mapema sana kuzungumzia kwa sasa hivi. Yeah.
Mashabiki wa Prisons waambie lolote waliokuwepo hapo kwa support mwanzo.
Mashabiki wa Tanzania Prison nawapenda sana, wametoka mbali sana, ndio maana hata nilivyofunga goli la kwanza bila kujali last time matokeo yatakuwaje na full time game itakuwaje, lakini nimeenda ku cherish nao upendo kule walikokuwa, kwa sababu wametoka mbali sana kuja kutusupport leo hapa Morogoro.
Michezo 19, alama 27. Hii ina maana gani kwa wachezaji lakini pia timu kwa ujumla?
Ya, ukiangalia kwenye last season nafikiri tumekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri sana, so nafikiri mwalimu ameona hicho kitu, tunatakiwa kuamka mapema sana kabla hatujawa kwenye situation mbaya. So ni mwendelezo wa kutafuta point ili tuendelee kukaa sehemu nzuri mpaka ligi itakapokuwa imefika mwisho labda.
The Falcon, umepiga bao mbili, lakini kabla mchezo hujaanza tuliambiwa kwamba mnakuja na surprise, lakini wewe ndio mtu ambaye utakuwa umeibeba surprise hiyo. Hii ilikuwa inaashiria nini na nini ambacho cha kipekee ulipewa wewe?
Nafikiri ni kufuata maelekezo, hakuna surprise kubwa kihivyo, kwa sababu sisi tunakuja na game plan na mwalimu analeta game plan kwetu, sisi tunaipokea tu, lakini hakukuwa na surprise kubwa hivyo. Imetokea nimefunga, wenzangu wametengeneza nafasi, mimi nimemaliza, basi nafikiri game ilikuwa hivyo.
Ni sisi tufanye transition kwa sababu tunajua wao transition in attack to defend kwao sio nzuri. So hicho ndio kitu ambacho tumekistudy na tumeona kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out na kuweza kukitumia.
Kocha, tunaweza tukasema kama safu ya ushambuliaji ya Simba hii leo ilikuwa butu.
Hapana, no, ukiongea hivyo, hii ni Simba ambayo imetoka kushinda goli 6. So ukisema butu unamaanisha nini sasa? So sijaelewa. Ukisema hivyo sijui kama unamaanisha nini, sijaelewa.
Kocha, kiwango cha Mbangula unakizungumziaje?
Umeonekana.
Samson Mbangula goli 2 leo, anafikisha goli 7 kwenye msimamo wa wafungaji.
Yeah, I think kama nilivyosema kuna development kubwa sana kwenye kila department, sio kwake tu Mbangula. Jaribu kuangalia mechi na mechi, tunajaribu kuangalia kudevelop kila department kwa maana ya watu wa mbele, watu wa nyuma pamoja na timu yote. Nipongeze kwake kwa mwendelezo mzuri, naamini tunaweza tukafikia goals, lakini it's not easy, lazima tujiconcentrate na kujua nini ambacho tunacho tunavyomaliza mechi kama hii, kujiangalia kuna mazuri ambayo anafanya tunapaswa kuyaendeleza na kuna yale ambayo sio mazuri kuweza kuyaweka yawe vizuri zaidi.
Kocha, baada ya kupata goli kipindi cha kwanza mwishoni, nini ambacho ulienda kuambia wachezaji wako kipindi cha pili? Tukaona mmekuja na mpango mwingine mkapata bao la pili.
I think unapocheza na timu kubwa kama unaweza kupata goal, ujue second half wanavyokuja hawatacheza kwao tena, watataka wacheze kwenye half yako. Now we need to ku drop down behind the ball all the time, tuwe compact, solid ili tuweze kuattack kwa transition.
Hivyo na mmepata matokeo ya ushindi leo.
First kwanza niseme alhamdulillah. Second niwapongeze sana vijana wangu. Pongeze sana vijana wangu kwa kile ambacho nawaletea kwao, wanakuwa na kuadapt kwa haraka sana na kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukaplay. So kucheza na timu kubwa kama hii ni kucheza na timu ambayo iko kwenye top performance, iko na wachezaji ambaye ni brilliant all the times. Kama unaweza kufanya makosa unaweza kujeruhi. So ni kitu kizuri sana. Nipongeze wachezaji, staff pamoja na management nzima ya Prison. So nasema niko na furaha kuona na develop kidogo kidogo kwenye team, kuona kuna big moments ambazo naziweka kwao na wanakuwa na understanding nzuri, wana mapokeo mazuri na kuweza ku work out.
Sawa, Simba ilikuwa na shida katika maeneo gani na kuweza kuwini katika mchezo wa leo?
First Simba in possession wako mia mia, so waache wacheze mpira nao, sisi tu attack kwa transition. We need kuona two goals tumezipata kwenye transition. That's give, tumewapa hiyo nafasi ya wao kuwa na room.